Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya.
Ehe, ndio, ndio, ndio. Kwa kuwa
Haya.
gani gani gani?
Haya. Imeandikwa maandiko.
35 Methali hapo hapo, mimi sitoki, tunarudi hapo hapo. Mimi nataka kukupatia warning Ochola, wewe unasoma vitu ati mambo haya, mambo gani
35 Methali nasema
ambaye Mungu alificha wenye hekima na akaonyesha watoto wadogo, kwa sababu ukiyajua hayo mambo utakuwa Muislamu.
35,
Nyinyi mko na ma PhD, watu wanashirikisha naye Mwenyezi Mungu, na watoto wadogo ndio hao hapa. Ukimuuliza Mungu anakwambia kuna Mungu mmoja. Haujui, hauelewi maneno wewe. Soma 35 inasemaje?
Kila neno la Mungu limehakikishwa,
Sikiza wewe, kila neno la Mungu limehakikishwa.
yeye ni ngao ya wamwaminio.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Usiongeze neno katika maneno yake,
Usiongeze neno one katika maneno yake
asije akakulaumu ukaonekana umuongo.
ukaonekana huu muongo. Rudi katika andiko lako, maneno haya ambaye Yesu anazungumzia kwamba Mungu amewaficha watu wenye hekima akawafunulia watoto, ni maneno gani?
Rudia hiyo aya. Rudia, soma soma.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Mambo gani imefichwa?
Wanafunzi wa Yesu walikuwa wasomi ama wako wasomi? Mmoja wavuvi, ndio tunaona wengi. Wale wametoka kuvua samaki ni wasomi.
Mimi nasema
Wanafunzi hao hao.
ile ni profession. Hiyo kitu unaongelea kuvua samaki,
Wewe acha kuruka, msomi anaweza kuvua samaki?
ala, kwani hebu keti chini sasa, keti dakika moja Ochola.
Haya. Muda imeisha. Yesu tuko hapa.
Kwani dakika moja utafutwa kazi? Keti, hauwezi futwa.
Muda imeisha. Yesu tuko hapa.
Sasa we unajua ukienda keti dakika moja, ona Ochola, Ochola, ona, keti dakika moja.
Zwe.
Iko jambo ulisema hapa na tukiwacha uende hivi haitaeleweka.
Sawa.
Tulikuwa kwa ile mambo ya ubatizo. Hii andiko yako mimi nataka uende uitafakari sana.
Sawa.
Unaona hii Mathayo 11:25 amesema, Baba nakushukuru kwa maana maneno haya uliwaficha wenye hekima ukawafunulia watoto wadogo.
Ndio. Ndio. Yes. Ehe. Wadogo. Ya.
Kuna andiko nyingine Yesu anasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao.
18:13. Ni wao. Na.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hawa watoto wadogo ni malaika, hawana dhambi. Ni Ochola anakuja kumfundisha mambo ya msalaba sijui na nini, anamfanya akuwe kafiri. Lakini akifa, akizaliwa leo akufe, akifika mbele ya Mwenyezi Mungu anakwenda mbinguni. Sasa siri yao ni nini? Siri yao ni Qur'ani 30:30. Wamezaliwa katika fitra, original essence ya creation yao, hawajakuwa corrupted.
30
Lakini Ochola ambaye anadai ako na ilmu, yeye ndiye anashirikisha Mungu namba moja. Amechukua binadamu mwenzake ambaye ni mtume, amemfanya Mungu badala ya Mwenyezi Mungu, na anasema yeye ako na akili kuliko huyu mtoto. Ndio Yesu anashukuru Mungu.
Tena umeruka wapi? Sawa, soma. Soma soma.
Qur'ani 30:30.
Soma inasema nini?
Baada audhu billahi minashaitani rajim, anasema Mwenyezi Mungu, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Ndio unasikia, unaamrishwa hata wewe Ochola, elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Sio dini zote ni sawa. Dini ni namna tatu peke yake katika ulimwengu, only three. Ndiyo, dini ni categorized into three. Dini ya kwanza ndiyo dini ya haki. Dini ya pili ni dini ya uongo. Dini ya tatu ni dini ambayo wewe umelelewa ndani yake au mimi nimelelewa ndani yake. Kwa hivyo mimi kama Abdul, kwa sababu wazazi wangu walikuwa ni Waislamu, Mimi nikazaliwa Muislamu, nimelelewa katika Uislamu. Ochola ni Mkristo. Ukimchunguza kwa ndani, yeye ni Mkristo kwa sababu alifanywa Mkristo na wazazi wake.
Zaliwa.
Hakuzaliwa Mkristo, alifanywa. Ana practice dini ambaye alikuta baba yake akipractice. Yeye hakutafuta haki. Sasa kuna dini ya haki ambaye sio dini ya baba wala mama, ndiyo dini ambayo inakupeleka kwa Mungu. Umefahamu hiyo kitu? Sasa hao binadamu wote unaona wanatembea hapa wako categorized into hizo vitu tatu. Either anafuatia dini ya haki, au anafuatia dini ya uongo, au anafuatia dini ya baba yake. Sasa ngoja tukufafanulie maana yake. Dini ya haki ni dini gani? Qurani 3:19
3:19 Baada audhu billahi minashaitani rajim, anasema Mwenyezi Mungu 3:19 inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
anasemaje? Inasemaje? Ehe. Unaona? Ushapata jibu yako. Dini ya haki ni dini gani? Mungu anasema haina shaka. There is no doubt. Only one religion ndiyo ya ukweli mbele yake, Islam. Ukifata Islamu unakwenda wapi? Mungu anasema Qurani 40:40.
Quran,
Ukifata hii njia ambayo inaitwa Islam, what will you get? Sio leo, kesho mbele yake ukifa Ochola, wewe destination yako ni wapi?
afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Sasa Mungu anasema ehe,
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
these people are going to paradise. Umeona? Amewahakikishia, sio mambo ya kurukaruka. Dini ya pili, dini ya uongo ni dini gani? Mathayo 24:24.
Mathayo 24:24 inasema, kwa wanaandika maandiko matakatifu, kitabu kisichokuwa na bismillahi, inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Ehe.
Inaendelea kusema, na manabii wa uongo,
Na kina nani? Hao manabii wote wamejaa kwa hii dunia wa uongo, ndio wametuletea corona. Mungu sasa anatupunish, tunachapwa na COVID. Ehe.
na watatoa ishara kubwa na maajabu,
Na hao watu watakuwa wanafanya miracles. Oh, kiwete akuja hapa atatembea, kipofu sijui ataona, sijui nini, ili
wapate kuwapoteza
hiyo mambo yote wanafanya, wanatafuta kuwapoteza. It's a warning. Ehe.
kama yamkini hata walioteule.
Ndio. Ndio.
Inaendelea kusema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele.
Ehe. Tazama. Sasa Yesu anaonya wanafunzi wake na wale Waislamu wa kaumu yake, anawaambia mimi nawaonya, it's a warning. Ndio.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke;
Mkiambiwa Yesu yuko kwa desert, semeni yuko kwa desert, yuko mbinguni.
yumo nyumbani,
Mkiambiwa Jesus is here, msisadiki, kwa maana
msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo watakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
kwenda ndio. Unaona? So kama ni kuja, atakuja namna hiyo. Dini ya kufata wazee wako, Mungu anakubali kwamba Ochola alizaliwa Mkristo na akafata wazee wake, kesi yake inakuwa vipi? Qurani 270 aya, Surati al-Baqara. Mwenyezi Mungu anasema nini?
Sijasomea mwalimu wangu muda mrefu, wacha na mimi nirambe kidogo. 270
Qurani 2170.
inasema baada audhu billahi minashaitani rajim bismillahi rahmani rahim. Inasema wewe Ochola
Sikia hii andiko, ni andiko mzito sana Ochola.
wewe utaingia.
Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe. We kama bado unafikiria kufuatia baba na mama, chagua Mwenyezi Mungu. Anasema nini?
Inasema na wanapoambiwa
Ndio. Hao watu sasa, kuna watu fulani Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanapoambiwa
fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
wachana na mambo mingi Ochola, fatana na yale Mwenyezi Mungu aliteremshia Musa, akateremshia Jesus, akateremshia Muhammad, ambaye wote ni dini moja Islam. Wao wanasema nini?
husema kama wakina Ochola hapa, Bali tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu.
Mimi unajua baba yangu alikuwa Mkristo na mama yangu, sasa mimi nitafuata hiyo njia yao. Ehe.
Je, hata kama baba zao walikuwa wafahamu chochote wala hawakuongoka, watafuata tu?
Je, sasa Mwenyezi Mungu anashangaa na reasoning ya binadamu, na wewe uko na ilmu. Baba yako amepotea na mama yako hakuna kitu anajua. Mungu anauliza utafata tu. Ni kama umepata baba na mama wanaruka ndani ya moto, wewe pia umekuja unaruka. Haulizi kwa nini mnaruka ndani ya moto.
Kama wanakula kinyesi, wewe pia unakaa chini ukitaka.
We unafata kwa sababu ni baba na mama. Hiyo haifai kuwa hivyo. Ndio maana ukisoma Quran, Nabii Allahi Ibrahim, baba yake Abraham, si nyinyi mnamuita Abraham, baba yake alikuwa ni mchonga sanamu, lakini sikia ile kitu aliambia baba yake. Qurani 19:40.
19:40
Sikia conversation kati ya Abraham na baba yake ambaye amemzaa. Alimwambia baba yake nini?
19:40 inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, inasema bila shaka sisi tutairithi ardhi na walio juu yake.
Inasemaje? Ndio 19:40 Surati Maryam, anzia chini 41.
Suratul Maryam, nianzie chini. Namtaja Ibrahimu katika kitabu hiki, bila shaka yeye alikuwa mkweli sana.
Ndio sasa imagine Abraham aliishi age gani? Muhammad hakuishi wakati wa Abraham, lakini anaambiwa nini? Mtaje Ibrahim katika Qur'ani. Alifanya nini?
Bila shaka yeye alikuwa mkweli sana.
Ehe. Mwenyezi Mungu anamsifu Ibrahim, anasema alikuwa mkweli sana kwa sababu alifanya nini?
Nabii wakumbushe alipomwambia baba yake,
Ehe. Baba yake ni mchonga sanamu.
ewe baba yangu,
He was an idol worshipper. Lakini sasa mtoto anaambia baba yake, anamwambia nini?
ewe baba yangu, kwa nini unaabudu visivyosikia na visivyoona na visivyokupa kufaa chochote?
Ewe baba yangu. Ehe. Ehe. Unaona? Kwa nini wewe ni baba yangu lakini unachonga sanamu alafu unaniambia huyu ni Mungu, na hivi vitu haviwezi kukufaidi na chochote. Ehe.
Ewe baba yangu,
Anamwambia ewe baba yangu, kwa yakini
kwa yakini imenijia ilmu isiyokujia,
mimi niko na elimu ambayo hujui, elimu kumuhusu Mungu wa ukweli, kuhusu dini ya ukweli, kuhusu dini ya haki. Basi nifuate.
basi nifuate,
Unaona, mtoto anaambia baba yake, wacha hiyo dini ya baba zako, wewe nifuate mimi mtoto wako.
nitakuongoza njia iliyo sawa.
Asante.
Sasa wewe usia ile mimi nakupatia, wacha dini ya baba, wacha dini ya mama, sahau hiyo njia, fuatie dini ya Ibrahimu.
Naam.
Kwa Mungu utakuwa uko na salama Ochola.
Sawa sawa. Sasa leo umefundisha sijaongea.
Sasa mimi nimemaliza.
Asante.
Oh, ustadh njoo. Mimi nimemaliza. We ongea, we ongea.
Umefundisha.
Hapana, hapana.
Okay, ningesoma tu kitabu moja.
We soma kitabu chako.
Sawa, Ayubu 4:6.
Wacha nikuachie huyu shekhe. Nani?
Muda hivi.
Hamza, mumepewa pesa ngapi? Teneite. Aya, shukran.
Waongeze.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ochola idhikure bwana, doka bwana.
Eh? Ochola. Waislamu tujuane kwa mikono. Waislamu wote tujulikane kwa mikono. Waislamu wote kwa mikono juu. Ndugu yangu, naomba tusalimiane baba. Naomba tusalimiane. Salamu tu. Je, tunisalimie kwa mkono. Mimi ni Mkenya. Sisi wote bwana tuko ndani ya handshake. Naomba tu uje unisalimie. Ah, ngoja, sitaki unishike kwa mkono basi hata fika tu hapa karibu. Usiogope. Naitwa Gota. Habari yako?
Poa.
Mimi naitwa Saidi, na wewe?
Mimi naitwa Rogers.
Naitwa Rogers. Yaani Roger Miller. Mimi ni Muislamu, dini yako? Mimi ni Mkristo. Naomba usalimie mwalimu wangu. Salamu tu. Salamu kwa mwalimu wangu. Mr. Rogers.
Mpe maiki kidogo. Rogers,
Yeah.
hivi leo nikija nyumbani kwako na nibishe mlango utaniambiaje?
Yeah. Karibu.
Karibu.
Eh.
Nikishaingia
Utakaa.
keti hapo, kaa hapo na usituogope.
Pale.
Unajua ni kwa nini nakwambia usituogope? Unajua ni kwa nini nakwambia usiogope?
Hata sijaogopa.
Hujaogopa? Uko tu sawa.
Kabisa.
Sisi ni wapenda amani. Mpe mwalimu wangu maiki. 5:82.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, 5 aya yake ni ya 82 inasema, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
82. Ndio. Aha. Mpe hiyo maiki. Roger Milla, wamesema kitabu si mimi. Kitabu kinasema utaona maadui wa Waislamu na watu gani?
Wayahudi
Aha.
na wasio na kitabu, washirikina.
Washirikina. Mpe asome.
Na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi
Aha. Aha.
ni Wakristo.
Mpe maiki. Roger Milla, siku zote ukiona Muislamu jua ni rafiki ya
Kristo.
Mkristo. Umesema ni Mkristo.
Ndio.
Nataka mimi.
Yes.
Sawa? Subiri adhana kwanza, dakika tu mbili. Mwalimu wangu, naingia class. Rogers, umesema ni dini gani?
Yes. Kristo.
Mkristo.
Ya kuzaliwa.
Oh, wa kuzaliwa kama alivyokuwa anafundisha Mwalimu Abdul.
Kabisa.
Asante. Asante. Wewe unaenda kanisa gani?
Nilikuwa naenda, siendi saizi.
Ulikuwa unaenda kanisa gani? Hivi sasa ukikufa wewe utakuja mzuri. Wewe unaenda kanisani?
Ndio.
Unalo andiko lolote ambalo linaonyesha kanisa liingia Yesu?
Kulingana na maandiko.
Maandiko gani?
Siwezi kupea kitabu.
Inasemaje? Wewe kijana mdogo. Maandiko inasemaje baba?
Yesu alitembelea hekalu.
Yesu atembee kali, si kanisa.
Hekalu ndio. Na kwa Kristo hekalu ni kanisa, ni ndio.
Si kanisa. Ni kanisa. Oh. Una ushahidi?
Kuhusu
Hekalu ni kanisa. Si umesema hivyo?
ni ukweli,
Na mimi sitaki nikuibie maneno.
ndio.
Nitaenda kwa yale uliyosema. Hata ukienda kotini, Jaji huwa anaenda na yale maneno amefanya nini?
Amesema, umesema.
Sasa nitolea andiko ambalo linasema hekalu ndio kanisa aliingia Yesu, ndio wewe ukamfuata. Mpe maiki kwanza. 11:29.
11:29 Mathayo 11:29 inasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Mpe maiki. Umesikia andiko limesemaje?
Nimesikia. Jitieni kwangu, mimi ni mnyenyekevu na mpole.
Baba, Biblia imesema hivi, jitieni nira yangu.
Ndio.
Nini maana ya nira?
Nira ni image, eh?
Hapa hakuna wazungu.
Fafanua basi.
Nini maana ya nira? Mienendo, image.
Ndio hiyo nimesema.
Lakini kuna shoshako pale alikuwa amepata shida akaniangalia, tena hapo kunaendaje? Mujifunze kwangu. Nini maana kujifunza?
Kujifunza ni kufanya matendo ya ule anayekufunza.
Anayekufunza. Kwa kuwa mimi ni mpole kisha na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio.
Nini maana ya mnyenyekevu?
Mnyenyekevu ni mtiifu.
Ni mtiifu.
Ndio.
Sawa. Wewe ukisema
Yes.
na Biblia ikisema, tufate wewe ama tufate Biblia?
Ndio. Biblia.
Biblia.
Ndio.
Mimi nikisema maneno yangu na Yesu akisema maneno yake, tufate maneno ya Yesu ama tufate maneno yangu?
Ndio. Ndio. Tunafuata Biblia.
Tufate Biblia.
Ndio.
Aya. Nikikuonyesha dini ya Bwana Yesu, uko tayari kuifuata?
Naifuata tayari ya Bwana Yesu.
Ndio nakuuliza hivi.
Ndio.
Nikikuonyesha dini ya Bwana Yesu, uko tayari kuifuata?
Nitaifuata.
Utaifuata? Kwa sababu kwa haraka, wacha nikuonyeshe na kesho kuje mapema, sawa? Mpe maiki. 4:16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio. Mpe maiki. Kama ilivyokuwa desturi ya Bwana Yesu, alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Sinagogi. Nini maana desturi?
Kawaida.
Kawaida.
Ndio.
Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Mpe maiki aendelee.
Akasimama ili asome.
Ndio.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Safiri.
Akakifungua chuo. Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
Ndio. Mpe maiki. Yesu haya maneno anahubiri akiwa wapi?
Kwenye sinagogi.
Wewe ushaingia ndani ya masinagogi?
Ndio, sinagogi kwa wakati ule.
Subiri baba.
Ndio.
Maelezo nitakueleza. Lakini kwa sababu kwa haraka na mimi pia nataka kukimbia.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Sawa? Kawaida ya Bwana Yesu alikuwa anafundisha ndani ya nini?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa sababu wewe ni mtukufu wa Yesu. Ushaingia ndani ya masinagogi?
الحمد لله رب العالمين.
Ndio, ndio.
الحمد لله رب العالمين.
Ha?
الرحمن الرحيم.
Na wakati niliona mimi labda niulize Biblia.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Sawa? Kunayo andiko lolote
اهدنا الصراط المستقيم.
Maiki?
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.